Tuna aina tofauti za michezo ambazo zipo. Ukisikia michezo ya ubashiri, zipo aina tofauti, na hapa tumeweza kuainisha baadhi. Tuna casino, tuna slot, lakini pia tuna ubashiri wa michezo, yani sports betting, ambao leo tutajikita zaidi kwenye kuelezea kuhusiana na hii sports betting ama ubashiri wa michezo. Nini maana ya sports betting ama kuhusu hii michezo ya ubashiri? Ni shughuli ya ubashiri wa michezo halisia ama sports event ambapo mshiriki huweza kubashiri matokeo ya mwisho ya mchezo kulingana na aina tofauti ya michezo ambayo inakuwa inaendelea. Naweza nikatoa mfano mdogo tu ama ni mfano halisia ambao upo. Wengi ni aidha kwa watu wa ndani, mmoja anaweza akawa ni mshabiki wa Yanga na mwingine akawa ni mshabiki wa Simba, kama timu ambazo tunazifahamu wengi na ndio timu zetu nadhani. So unaweza ukaamua kutabiri matokeo ya mchezo, aidha Yanga kushinda ama Simba kushinda ama huo mchezo kuwa kutoka suruhu mwisho wa mchezo. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi. Kwa hiyo huyu muhusika au mtumiaji wa huduma zetu huweza kubashiri michezo hii, lakini pia tunatakiwa tutambue kwamba kwenye michezo hii inategemea sana ustadi wa yule muhusika, nikiwa na maana kwamba kabla huyu mchezaji hajaenda kutabiri haya matokeo, huwa huanza kwa kufikiri ni madhaifu gani ambayo timu fulani inayo. Kwa mfano, ni madhaifu gani ambayo Yanga inayo ama ni madhaifu gani ambayo Simba inayo kabla ya yeye kwenda kubashiri michezo hiyo. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hapa ubashiri huu utegemee ustadi wa yule ambaye anaenda kufanya ubashiri wa hiyo michezo. Inaendelea. Kabla ya kufanya ubashiri, mchezaji hufanya tathmini ya timu zitakazohusika katika ubashiri. Tathmini hiyo ndio kama hiyo, ni mchezaji gani mzuri zaidi wa Yanga ama mchezaji gani ni mzuri sana wa Simba. Kwa hiyo endapo asipokuwepo leo, nadhani matokeo yanaweza yasiwe mazuri kwa timu husika ambayo unataka wewe kuifanyia utabiri. Kwa hiyo inategemea kama Yanga kuna wachezaji wake ambao tunaita key players leo hawapo, basi moja kwa moja matarajio ya wao kupata matokeo ni magumu. Lakini vile vile kwa Simba kama wachezaji baadhi hawapo, vile vile yule panta tunaita kwa lugha ya kitaalam ama yule mchezaji wa hii michezo ya ubashiri huweza kuangalia hivyo na mwisho wa siku kuweka tabiri yake ni timu gani hasa anaona itapata matokeo. Tuna misamiati tofauti ambayo tunaitumia kwenye hii michezo ya ubashiri. Nitaanza na odds. Odds bwana, hizi ni zile point ambazo zinatolewa kwa timu fulani husika kuweza kushinda. Hapa kuna mfano ambao umewekwa kwa kuonesha hii kijedwali cha kwanza ambapo utaona imeandikwa namba 1, lakini pia kuna X na pia kuna namba 2. Hii namba 1 ni timu ya nyumbani kushinda na pointi zake ziko hapo ambazo ndio odds zenyewe, lakini katikati kuna X ambayo ni draw. Huu mchezo ukitoka sare pointi zake ni hizo kama ilivyoorodheshwa pale, ilivyoainishwa pale, lakini pia timu ya pili ambayo ni ya ugenini kushinda pointi zake pia zitakuwa hapo. Kwa hiyo michezo yetu ya ubashiri inategemea sana hizi odds. Kwa hiyo ndio maana nimeweka kama msamiati mmojawapo unaotumika. Kuna masoko ya ubashiri ama kitaalamu tunasema ni market options, ambazo pale nimeweza kuonesha kuna X, kuna 1 na kuna 2. Kwa hiyo namba 1 inapokuwa maana yake ni timu ya nyumbani kushinda, kama utachagua sehemu iliyoandikwa namba 1. Kama utaweka X means timu hizo mbili ziweze kutoka sare ama suruhu, lakini namba 2 ni timu ya ugenini kuweza kushinda. Lakini kuna market option nyingine ama masoko mengine ya ubashiri ambayo yapo hapa, ambayo nadhani haya yanahitaji elimu ya ndani sana. Sasa hawa watu ambao wanafanya tathmini ya timu huwa wanaziweka. Kwa mfano hii under 2.5, hili ni moja kati ya soko ambalo unaweza ukatabiri magoli yawe chini ya 2.5. Kwa hiyo ukisema under 2.5 maana yake katika huo mchezo wote inatakiwa magoli yapatikane mawili, moja ama sifuri. Kwa hiyo kama utaweka under 2.5 na mechi ikaisha 1-0, basi ubashiri wako umeweza kufanikiwa.
Na endapo mechi itaisha 1-1, pia utakuwa umefanikiwa kwenye bashiri yako kwa sababu umeweka under 2.5. Lakini endapo mchezaji huyu ataweka under 2.5 na mechi ikaisha 4-0, basi atakuwa amepoteza bashiri yake. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya option au market option ama masoko ya ubashiri kwenye huduma zetu. Kwa hiyo hapa tumeweza kuonesha haya masoko jinsi yalivyo. Kuna hiyo three way ambayo ndio hii mara ya kwanza tumeweka, ambayo ni moja x na mbili, ambayo ni ubashiri wa kawaida, lakini kuna double chance. Unaweza ukaamua timu fulani ishinde ama draw. Kwa hiyo kwenye huo utabiri wako ukaamua Yanga ashinde ama mechi iishe draw. So matokeo yoyote yatakayotokea kati ya draw ama Yanga kushinda, basi utakuwa umeshinda bashiri yako. Lakini pia kuna nyingine inaitwa X ama mbili. Unaweza ukaamua matokeo yawe draw ama timu ya ugenini kushinda. Kwa hiyo hapa pembeni kuna ticket ambayo inaonyesha baada ya chaguzi zangu kiwango gani cha mwisho nitaweza kupata baada ya kuwa mteja huyu atakuwa ameamua kucheza ama kufanya bashiri yake. Lakini pia tunaweza tukajiuliza mwisho wa siku ni kwa namna gani tunamlinda mtumiaji wa michezo hii ya ubashiri, lakini pia na wale ambao hawashiriki kwenye michezo hii. Tuna kitu tunakiita KYC ama Know Your Customer, ambapo hii hufanywa na makampuni ya simu. Mteja unapoenda kupata kadi ile ya simu na kuweza kutumia mobile money kama ni M-Pesa ama Tigo Pesa, utatakiwa kuwa na umri unaoanzia miaka 18 na kuendelea, sababu watakuomba kadi yako ya NIDA na utaweza kujisajili. Hivyo basi hiki kitengo cha KYC hufanywa na makampuni ya simu ambao ndio wadau wetu wakubwa kwenye upande wa kufanya malipo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, basi mtu ataweza kuweka, na watu hawa tunasema washiriki wetu wanatakiwa kuwa na miaka 18 na kuendelea. So haya makampuni ya simu hutusaidia sana kwenye hii session ya KYC. Udhibiti wa matangazo. Matangazo sasa ya hii michezo ya ubashiri yanadhibitiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha, ambapo kabla hatujapeleka matangazo kwenye radio ama TV, basi matangazo haya hupitiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha, yani Gaming Board, na kisha wataangalia maudhui ama content ya kile ambacho unakipeleka ama kukifanyia promotion. Kwa hiyo wataangalia na watakupa kibali, kama kuna kitu cha kubadilisha basi utaweza kubadilisha. Lakini sio hiyo tu, matangazo haya yanaruka kwa muda maalum. Siku za kawaida matangazo haya huanza kuanzia saa 12, lakini weekend matangazo huanza saa 8. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani tunajitahidi kuweza kumlinda huyu mtumiaji wa mwisho, lakini na wale ambao hawatopenda kushiriki pia michezo hii. Lakini pia tuna kitu tunakiita self exclusion ama kujiondoa kwa mteja. Endapo mteja huyu ataona kwamba hajaridhishwa, labda afanikiwi ama hajaelewa vizuri michezo hii, basi ana uwezo pia wa kujiondoa ama kufanya self exclusion mwenyewe, na kwa kipindi fulani labda ataamua ninatoka na baada ya miezi 6 naweza nikarudi. Kwa hiyo atajiondoa na hatoweza kupata matangazo ama kuweza kushiriki ama kuweza kuingia kwenye akaunti yake baada ya kufanya self exclusion. Lakini pia kuna ukomo wa viwango vya kucheza ama stake limit. Mteja anaweza akaamua ninaomba niweke shilingi 5,000, nataka nisitumie zaidi ya shilingi 5,000 kwa wiki. Hivyo anaweza akaweka ile stake limit ama ukomo wa kiwango cha kucheza. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ataweza kubashiri kwa dau la zaidi ya shilingi 5,000 kama aliweka ukomo wa shilingi 5,000 ndani ya wiki kama stake limit yake. Sisi kama TSBA tunaamini kwamba michezo hii ama ubashiri wa michezo ni sehemu ya burudani. Ni kwa vipi ni sehemu ya burudani na kwa nini tunasema ni form of entertainment? Ni burudani endapo watu wawili ama watatu wamekaa kwa sehemu na wakiweza kujadili kwamba timu fulani itashinda. Nitaendelea kutumia mfano wa Yanga na Simba kwa sababu ninaamini watu wengi tupo ama tunashabikia ama tunaunga mkono moja kati ya timu hizi.
Nikasema mimi na rafiki yangu tukaamua bana, timu fulani itaweza kupata matokeo, lakini mimi timu yangu nadhani ndio itafanya vizuri zaidi. Basi hapo tutaweza kufanya bashiri zetu. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna hiyo, lakini haikuwa fomo, haikuwa imehalalishwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu ubashiri kwa njia ya mdomo, lakini sasa unaweza ukaingia kwenye tovuti na ukafanya bashiri hizo. So tunaiona hiyo kama
Waheshimiwa wabunge, naomba tupunguze mazungumzo, naona presenter hapa asikiki vizuri. Endelea presenter.
asante. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona hii ni sehemu pia ya burudani endapo watakutana watu wawili watatu. Kwa hiyo ambacho tunawaelekeza watumiaji wetu, tunawaambia waweze kuichukulia kama sehemu ya burudani na si vinginevyo. Tuna sheria na taratibu ambazo tunazifuata kwa operators ama makampuni ambayo yanajihusisha na michezo hii ya ubashiri ama compliance. Kwa hiyo ni taratibu zipi tunazozifuata ili kuweza kukizi na kuwa moja kati ya operator ndani ya Tanzania. Najua tumeambatana na watu wa Gaming Board hapa, wenyewe watakuwa na zaidi, lakini tutaweza kuona ada na leseni ambazo tunalipa. Kwa leseni moja kwa online kuna wale wa njia ya mtandao utaweza kulipa dola 30,000, lakini pia kwa maduka utaweza pia kulipa dola 30,000. Hivyo kama unataka kuwa na leseni ya maduka na leseni ya online, basi utalipa dola 60,000 kwa mwaka. Lakini baada ya kupata leseni pia hiyo ya kulipia dola 30,000, tuna tozo nyingine ambayo kwa kila duka utatakiwa kulipa shilingi milioni 1 kwa duka moja. Kama una maduka 100 basi utaweza kulipa milioni 100, inategemea na idadi. Lakini maombi ya leseni pia utatakiwa kulipa 500,000 kwa kila duka moja ambalo unalifanyia maombi. Lakini pia tuna City Service Levy ambayo tunalipia, kuna gharama za OSHA na gharama za fire. Hizi ni baadhi ya tozo ambazo tunazilipa. Udhibiti wa michezo hii ni kwa namna gani michezo hii hudhibitiwa kutoka kwa waendeshaji ama wasimamizi wa michezo hii ambao ni bodi ya michezo ya kubahatisha ya Tanzania ama Gaming Board. Tuna mfumo ambao ulianzishwa ambao unaitwa GREM system, ambayo hii GREM inasimamiwa na Gaming Board ama ililetwa na Gaming Board ambao wapo chini ya Wizara ya Fedha. Hii GREM system yenyewe inaweza kuangalia transaction zote ambazo zinafanyika kwenye michezo hii ya kubahatisha. Makampuni haya ya michezo ya ubashiri tumeweza kuwa tunatoa udhamini kwa timu tofauti zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania, nikianza na Mbeya City ambao wanapata udhamini kutoka kwenye kampuni inaitwa Parimatch ambao ni memba wetu. Simba, Yanga na Namungo ambao wanapata ufadhili kutoka SportPesa. Tuna KMC ambao wanapata udhamini kutoka MBet. Tuna Majimaji ambao waliwahi kupata udhamini kutoka Sokabet. Tuna TFF ambao wanapata udhamini kutoka Playmaster kwenye ile administration. Kwa hiyo fedha za kujiendesha TFF pia wanapata kutoka Playmaster. Lakini pia kuna uboreshaji wa viwanja ambao ni kiwanja chetu cha taifa pale, iliwahi kupata pia udhamini kutoka kwenye kampuni ya michezo ya ubashiri ya SportPesa.
Nimpongeze mtoa mada, mada yake imeeleweka vizuri, ila nilikuwa nataka ufafanuzi katika eneo lifuatalo. Ukiangalia hii michezo ya betting ina involve technology. Sasa nilitaka nifahamu ni nani anaye own hii technology na TRA wanakuwa involved kiasi gani katika teknoloji hii, kwa sababu kama michezo ya kibahatisha inakuwa controlled na nyinyi na TRA hawana nafasi ya ku audit hii teknoloji ambayo nyinyi mnaicontrol, nafikiri kutakuwa na changamoto ya kodi ya serikali. Kwa hiyo nitaka kujua tu hii teknoloji nani anai own na involvement ya TRA kwenye hii teknoloji. Basi hapo tu.
Of course niwapongeze kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Jina lako, sorry.
Kwa majina naitwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Songwe. Niseme kwamba Of course kwamba anachoongelea kwamba kumekuwa na mila potofu au tamaduni potofu dhidi ya michezo hii, naweza kusema mimi pia nimekuwa ni mojawapo ambao nimekuwa nikiona kama hii michezo ni ya kihuni tu, na of course kuna kazi kubwa sana ya kutubadilisha mawazo kwamba tuone kwamba hata sisi wengine unaweza ukajisikia ukacheze huu mchezo. Kwa hiyo kwa kupitia semina hii naweza nikasema kuna kitu ambacho nimekipata kingine ambacho naiona kama hii pia kama ni fursa nyingine na ni sehemu ya kupata burudani. Hoja yangu au swali langu liko hapa kwamba nimeona wanasapoti michezo, lakini je, kuna shughuli gani zingine za kijamii ambazo wamekuwa wakiendelea kusapoti nje ya michezo? Asante.
Endelea.
Kiwango cha chini na cha juu sana ambacho mmewahi kutoa kinafikia milioni ngapi? Asante.
Hebu rudia swali lako.
Kwanza wastani wa payout, percentage ya payout kwa gross revenue. Alafu pili, nikataka kujua kwamba kiwango cha chini sana ambacho mtu anaweza kabahatisha na cha juu sana kinakuwaje? Hasa kwenye historia yenu mmewahi kutoa milioni ngapi nyingi sana kuliko wakati mwingine?
Memba kati yao 18 waliopo nchi nzima, natakiwa niwe na nini?
Hii michezo pamoja na faida yake ya kudhamini michezo labda na sekta nyingine, ina tatizo, sijui kwa Kiswahili niiteje, tatizo la addiction. Yaani mtu akishaanza kucheza michezo yenu anaamka asubuhi, mwingine hawezi kwenda shule, mwingine akitumwa sokoni anacheza tu, anacheza tu, anacheza tu. Sasa hii hali inawatoa watu kwenye shughuli za kijamii au productive. Sijui serikali hii mnaiaddress vipi hii pollution ya hii shughuli?
Katika mchango nimeona mchango GDP ni 3% na source of information ni Gaming Board na TRA. Swali langu, kwa nini isiwe National Bureau of Statistics wakatupa data wao wanasemaje, ili tujue ni ziko sawa au si sawa? Ni hilo tu.
Naitwa Francis Isaac, mbunge wa Iramba Mashariki.
Asante, karibu.
Naongezea kwenye swali la mbunge wa Iringa pale, amesema ukitaka kuwa memba uwe nani. Mimi nataka pia nijue na faida za kuwa memba ni nini.
Ali Mchungahela. Mimi kidogo nataka niungane na mjumbe aliotangulia kama watatu hivi kuhusiana na athari kubwa zinazojitokeza kutokana na mchezo huu. Kiuhalisia, watu wanaojihusisha sana na huu mchezo ni watoto wadogo wengi sana, ni vijana kati ya umri kuanzia miaka 30 kuja chini, na wengi wao hata huo umri wa miaka 18 hawajafikisha. Je, mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba hawa wanaocheza ni wale kweli waliofikisha umri wa miaka 18? Mnatumia kigezo gani kuthibitisha kwamba huyu anayecheza ni amevuka huo umri? Kwa sababu watoto wadogo wengi sana wanacheza, yani ni muda wote tangu asubuhi.
Nitajibu baadhi ya maswali na wenzangu hapa wataweza kunisaidia, hasa hasa watu wa TRA kwa sababu wako hapa, lakini pia Mheshimiwa Tarimba kwa sababu ni moja kati ya waanzilishi, ndiye mwanzilishi wa michezo hii, basi ataweza kusaidia pale ambapo utaweza kuona kuna mapungufu kidogo. Asante. Nikianza na swali la kwanza ambalo alisema michezo hii ina involve technology na namna gani ambavyo TRA inaweza kucapture kile kiwango halisia na ndicho ambacho kinapelekwa. Teknolojia hii iko mikononi mwetu sisi operators. Sisi operator ndio ambao tunakuwa tuna ule mfumo wa betting. Lakini kama ambavyo nilieleza awali kwenye presentation yangu, kuna kitu kinaitwa GREM ambayo ni system iliyokuwa introduced na Gaming Board of Tanzania. Ile GREM system inakuwa connected kutoka kwenye mifumo yetu na mfumo wa serikali. Hivyo transaction zote ama bet zote ambazo zinaenda na kutoka, basi wanaweza kuziona. Kwa hiyo wanajua kabisa kiwango ambacho tunalipa ni halisia. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, sisi ni moja kati ya industry ambayo tuko compliant kabisa, na endapo utazidisha hata siku moja ya kufanya malipo yako, basi ndio leseni yako umeweza kuipoteza. Hivyo nikuhakikishie kwamba monitoring ya miamala yote na kila kitu ambacho kinaenda kwenye system yetu kutoka kwenye gaming, basi Gaming Board of Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha wanaweza kuona miamala yote. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kodi inayotolewa ni halisia kabisa ya kile kiwango ambacho kinapita.
Swali la pili lilikuwa ni contribution yetu nje ya udhamini wa michezo. Je, ni vitu gani vingine vya ziada ambavyo tumekuwa tukisaidia? Kuna vitu tofauti ambavyo tumekuwa tukivifanya kwenye jamii kama kurudisha kwenye jamii. Tuna members wetu wengi ambao wamekuwa wakitoa misaada kwenye maeneo tofauti kama mahospitali endapo wanakuwa wamehitaji ufadhili, lakini kuna vituo ambavyo vimekuwa vikihitaji msaada aidha wa kurekebishiwa maeneo yao ili kuwa na maeneo rafiki ya kuishi kama orphanage center ambazo zimeweza kuwa kupata msaada huu kutoka kwenye hii michezo ya ubashiri. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunafanya kama memba, lakini pia najua kuna wengine wako humu wanaweza wakajaribu kuelezea zaidi. Sijui kama Lugha na kitu chochote cha kuweka kwenye hiyo. Amna, sawa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya kama kurudisha kwenye jamii.
Naweza nikasaidia kuongeza elimu pengine zaidi na ufahamu zaidi katika maeneo haya. Na nasema haya kwa sababu mimi nimewahi kuhudumu serikalini nikiwa ni Director General wa Gaming Board of Tanzania kwa miaka mingi. Na Lucy naona ananipigia makofi kwa sababu aliwahi kuwa board member katika eneo hilo, na waheshimiwa wengine ambao bahati mbaya hatuko naye, Mheshimiwa Ndasa alikuwepo na wengine. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba misingi ya kuendesha michezo ya kubahatisha iko katika maeneo matatu. There are three pillars. Yani hiyo ni lazima tuikumbuke kwamba si vitu vinavyofanyika kama wengine perception walionayo kwamba labda ni vitu vya kihuni. Hapana. Naweza nikadiriki, mwenzangu mmoja mbunge alisema anaweza akapiga somersault. Mimi naweza nikasimama kwenye meza hapo nikawaambia kwamba katika shughuli za kiuchumi ambazo zinaweza zikaaminiwa sana, mojawapo ni sports betting. Nasema hivyo kwa sababu misingi yake, msingi wa kwanza, lazima michezo iwe fair, hakuna upendeleo, fairness. Huo ndio msingi wake wa kwanza. Msingi wa pili, taxes lazima ziwe reported correctly na ziwe collected promptly. Huo ndio msingi mmoja wa pili mkubwa. Na watatu ni msingi wa protection ya vulnerables, wale watu ambao ni rahisi kuharibikiwa, na ndipo hapa kuna swala la addiction. Mtu anaweza akazungumzia swala la addiction ni katika eneo hili kwamba lazima operations zisaidie kuhakikisha kwamba hakuna eneo ambalo mtu anaweza akadhurika nalo. Sasa ili uweze kutimiza haya, kuna kitu ambacho kimetengenezwa kinaitwa Sports Betting Rules. Hizi ni sheria ndogo ndogo zilizoundwa chini ya sheria yenyewe mama Gaming Act ya mwaka 2003. Na mle ndani kuna mahitaji ya kiufundi, lakini vile vile kuna mahitaji ya jinsi gani ya kuweza kutimiza haya matatu ambayo nimeyasema kwanza. Hivyo huwezi ukaendesha mchezo wowote wa betting kabla ya wewe mwenyewe muombaji kufanyiwa vetting. Na mimi bahati nzuri nimewahi kushiriki hii exercise ya kumveti mtu. Tumefundishwa na wafundishaji wakubwa ni University ya Nevada kule Las Vegas. Bahati nzuri na mimi nilikwenda huko, hivyo nafahamu kabisa ili upate leseni unatakiwa uchunguzwe kwa kiasi gani. Yawezekana tungekuwa na waendeshaji wengi sana, lakini sio wote wanaopita. Wako wanaomba wengi, lakini wengi wanafeli kuweza kupata leseni kwa sababu ya kushindwa kutimiza mahitaji ya leseni. Sasa kutokana na hilo utakuta kwamba waendeshaji lazima wawe watu safi, lazima. Na ndio maana kumekuwepo na kelele nyingi kwamba sasa hivi kuna waendeshaji nje ya nchi Wanatumia mitandao kuweza michezo ile kuchezwa Tanzania, wanaita offshore operators. Yeye anapokea pesa, anachezesha mchezo, analipa zawadi, lakini halipi kodi nchini wala hatozi kodi ya tax on winning. Hao tunao, na ndio moja ya changamoto ya waendeshaji wa hapa nchini wanayopata sana, hali ambayo inapelekea wachezaji wengi wa ndani wanakwenda kucheza kwenye hizi sites za nje, kwa sababu ukiwa na credit card, ukiwa na debit card, ukiwa unatumia M-Pesa, ukitumia Tigo Pesa na mobile money nyingine, unaweza uka access na ukacheza. Sasa hilo ni changamoto ambazo ziko, ambazo zinahitaji nchi kuweza kujizatiti kuweza kuzizuia. Sasa tukiacha huko, nataka niwaambie perception. Watu wengine nimesikia maswali, wengine wanasema watoto wanakaa kule wanaharibikiwa, wengine wanafikiri kwamba kuna addiction. Nataka niwaambie waheshimiwa kwamba kuna tofauti kubwa kati ya kamari na sports betting. Inafanana kidogo, nisikilizeni hapa kidogo, naweza nikatumia terminologies nyingine zikawa ngumu, lakini tutaelewana. Katika michezo yote ya kubahatisha kuna vitu vitatu. Kwanza kuna consideration ambayo ndio wanaita stake, ambayo wengine wanaita zile fedha za kuweka ili ucheze. Ya pili kuna chance, element ya chance lazima iwepo. Lakini ya tatu lazima kuwepo na element ya zawadi. Ukiangalia michezo yote ya kubahatisha yana mfumo huo. Hata betting ina mfumo huo. Lakini betting inajitoa kwenye mfumo huu pale inapokuja na kubandikwa kitu kinachoitwa skill game. Ni mchezo wa kutumia akili zaidi kuliko bahati. Na unaona tofauti. Na ndio maana nataka niwaambie hata miongoni mwetu sisi humu wapo wanaocheza. Sitaki niwataje majina wanaocheza na wananufaika. Ni mmoja wapo mheshimiwa. Wapo wengi, ukiambiwa unyoshe mikono hapa pengine watabakia watu wanne watano hapa. Skill game, kwa sababu kwa mfano niwape mfano mmoja ameuzungumza Bwana Jimmy. Watu wanakwenda, unaambiwa kuna timu mbili zinacheza. Tuchukue hizo hizo mabingwa wa kihistoria Young Africans na Simba Sports Club. Kwa mfano wanakwenda kucheza, wangecheza tarehe 8 kwa mfano. Ile waliokimbia wenzetu wale. Tarehe 3 ni timu mbili zile zinakwenda kucheza. Sasa mchezaji wa betting ataanza kufikiria nini nguvu ya Simba, nini upungufu wa Young Africans. Watapiga mahesabu yake pale kuona kwamba katika mchezo ule ambao unakwenda kuchezwa tarehe 8 kwa mfano, Yanga walikuwa na uwezo mkubwa wa kushinda. Nachukulia mfano tu, msichukulie kwamba mimi ni Young Africans. Sasa yeye ataweka hesabu yake kwa Young Africans. Lakini waendeshaji wana mtazamo wao tofauti. Waendeshaji wanaweza kuiona Yanga ni dhaifu, hivyo wakaipa pointi 2 kwamba siku ile Yanga hawezi wakacheza, wakaipa pointi nyingi. Labda wakasema Yanga ili washinde, ukiweka hela utapata mara 3 zaidi. Huyo ni mwendeshaji. Mwendeshaji anasema Simba wako wazuri siku ile, ukiweka hela Simba tutakupa mara 1.5 kwa sababu Simba wazuri. Unaona uwezekano wa kushinda mkubwa. Lakini mimi mtazamo wangu ni tofauti, mimi kama mchezaji. Ndio tofauti inavyokuja kati ya patapotea ambayo unaikuta kwenye kasino au kwenye korokoro au kwenye tatu mzuka unaikuta kule. Tofauti yake ni hiyo, kwa sababu kule hakuna kutumia akili. Kule kuna kitu wanachoita probability au hypothetical payout. Mheshimiwa Kimei amezungumza. Kule wanaendeshwa na mchezo ambao mashine yake inaitwa random number generator.
Random number generator. Hiyo mashine imetengenezwa kazi yake kutoa combinations za losing and winning numbers. Kwenye betting unakwenda kubet on actual sporting event, yani ile live sporting event. Sio kama mnanielewa. Ni mechi ambazo zinachezwa na binadamu au wanyama uwanjani. Sasa hiyo unaona tofauti. Sasa kutokana na hilo, wataalamu wakaigroup michezo hii katika maeneo mawili. Na hapa ndio tutakuja kwenye jibu la Mheshimiwa Kimei kama yupo. Upo, asante sana. Kule kuna mifumo miwili katika bahati nasibu zote zile. Ya kwanza inaitwa parimutuel, ya pili inaitwa fixed odd. Parimutuel ni mfumo ambao ukichezesha unagawa hela kabisa kama vile National Lottery. Nusu unapeleka zawadi, nusu faida yangu. Na ndio maana kwenye sheria inataka zawadi za National Lottery zisiwe chini ya 50% ya makusanyo yote. Kule watu hawaipendi sana kwa sababu zawadi zimefinywa. Ukija kwenye sports betting kuna mfumo unaitwa fixed odd. Fixed odd haina prize fund. Tunaweza tukalipa 70%, tunaweza tukalipa 120%. Kuna wakati tunapata hasara kabisa. Kuna wakati tunapata faida kubwa. Inatokana na matokeo ya uwanjani. Sio unaona utofauti. Sasa kutokana na hili ndio maana watu wanapenda sana sports betting, kwa sababu kwanza ni entertaining, ambayo ni entertainment, watu wanajadiliana kuhusu timu zao. Pili, matokeo, hakuna mtu anaweza akacheza na matokeo. Maana mechi inachezwa Uingereza, sisi tuko hapa, huwezi hata siku moja uka influence matokeo. Lakini tatu, kuna element ya skill na bahati kidogo. Hivyo utakuta kwamba watu wanapenda michezo ile kwa sababu ya affiliation yao na football. Mtu mpendaji mpira na angependa kujiingiza kule, hatacheza kama hajui mchezo ule unachezwaje. Na ndio maana naomba niwaambie swala la addiction kama lipo, tulifanyia sisi study, kama lipo labda ni 1% ama 2%, kama lipo. Addiction iko kwenye casino. You know what? Unajua kwa sababu gani? Casino imetengeneza hiyo RNG, random number generator, ikupe illusion, ikupe mtazamo kana kwamba wewe utakuwa mshindi kwenye spini inayofuata. Yaani wazungu wametengeneza kitu cha ajabu sana. Sasa pale ndipo unapoliwa. Ukiliwa kwanza unasema naweza nikapata tena, utaliwa tena, utaliwa tena na unaweza ukamalizika.
Baada ya dakika 2.
Betting haina hivyo. Betting mchezo kichezo saa 10 umemalizika, wewe usubiri mechi nyingine. Kwa hali hiyo ningeomba waheshimiwa mfahamu kwamba betting ni economic activity, kwa sababu kila ukishinda unatolewa, unalipa kodi. Sasa this is an economic activity. Na kwa hali hiyo, kwa kumalizia, faida gani tunazipata? Faida ni kwamba of course kunakuwa na mzunguko mkubwa wa fedha kama mlivyosikia, ingawa namba zile hazitoki kwa taasisi yetu ile ya nini ya sijui tunahitaji sijui ile ya statistics, lakini faida kubwa ni kwamba mimi siwezi kuona aibu kusema mahala watu wacheze betting. Siwezi nikaona aibu kwa sababu nasimamia katika misingi kwamba hii ni hiari na si lazima. Na mwisho, zawadi zinazotolewa zinatoa faida kubwa kwa nchi hii. Kampuni yangu imewahi kutoa zawadi ya zaidi ya milioni 800 kwa vijana wawili. Leo hii wale si Watanzania wa kawaida, wamekuwa ni kila mmoja alipata milioni 400 na ushei. Na juzi hapa yuko mtu mmoja tulimlipa milioni 500. Hivyo wako Watanzania wengi sana wanaofaidika na kitu hiki. Mwisho, waheshimiwa, naomba tuwe very positive kwenye industry hii, kwa sababu ni industry ambayo haina madhara kama zilivyo industry nyingine na ziko well controlled. Asanteni sana ndugu zangu.